Yesu anatolea mfano wa mama mjane na kadhi dhalimu. Katika Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza na kushuka chini pale, unaona kwamba Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwa habari ya mama mjane na kadhi dhalimu. Anaeleza kwamba kulikuwepo na mama mjane mmoja ambaye alikuwa akimwendea kadhi dhalimu kila siku. Na kwa kuwa yule mama mjane alikuwa anahitaji haki yake, hakusita kwenda kwa kadhi dhalimu kila siku. Kwa ambacho alikifanya yule mama mjane, alikuwa akimwendea kadhi dhalimu kila siku. Na ile hali ya kumwendea kadhi dhalimu kila siku ilifika hatua yule kadhi dhalimu akachoka. Yule kadhi dhalimu anasema hivi, kwa kuwa mama huyu hunijia kila siku, japokuwa sijali watu na simchi Mungu, kwa kuwa mama huyu amekuwa akinijia kila siku, nitampatia haki yake. Mungu anafundisha wanafunzi, anasema kwamba je, kama kadhi dhalimu anaweza kutenda haya, je, Mungu wenu si zaidi ambaye anasikia maombi yenu? Yaani Mungu wenu si zaidi na ambaye pia anasikia maombi yenu. Kwa ni vema sana kujifunza kuishi maisha ya uvumilivu. Ni vema sana kuishi maisha ya uvumilivu. Na kati ya tunda la Roho, kati ya yale matunda 9 ya Roho ambalo Mungu anatufundisha ni tunda la uvumilivu. Na nimefundisha kwa habari ya tunda la Roho au kwa habari ya Roho Mtakatifu. Unaweza kujifunza pia somo hili. Nimefundisha kwamba ni aheri kujua unapokuwa umejawa na Roho Mtakatifu, na pia ni aheri kujua namna gani ya kufanya kujawa na Roho Mtakatifu. Nimefundisha kwenye list ya video zangu kwamba ni aheri kujua vitu hivi, kwa sababu unapokuwa tayari umejawa na Roho Mtakatifu, moja kwa moja unapata hili tunda la uvumilivu. Ni ngumu sana kupata tunda la uvumilivu kama bado hujajawa na Roho Mtakatifu. Lakini nimefundisha mambo ya kufanya ili kujawa na Roho Mtakatifu. Na kama hujaangalia somo hili pia unaweza kuliangalia kwa umakini zaidi na ukafanya zile hatua zote 10 ili uweze kujawa na Roho Mtakatifu. Na ili uweze kujua kwamba moja kwa moja nimejawa na Roho Mtakatifu, nimefundisha pia ishara ambazo zinaambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa yote hayo unayapata ndani ya Jehova Media TV Online. Kwa ni aheri kujua kwamba hapa tayari sasa nahitaji uvumilivu, kwa sababu unaona kwamba muda mwingine unaweza kuwa unaomba machoni pa Mungu lakini hauoni jibu ya kile kitu ambacho unakiomba. Kwa inakupasa ujipatie muda katika kusubiri ili uweze kupokea kile kitu ambacho unakiomba machoni pa Bwana. Ukiona muda mwingine upokee kile kitu ambacho unakiomba, jipatie muda katika kusubiri, maana maombi mengine yanacheleweshwa kwa kusudi la Mungu. Kwa unapoona Mungu amenyamaza wakati mwingine ndio kulingana na kusudi lake. Wakati mwingine pia Mungu amesikia maombi yako na pamoja na kusikia bado hajakupatia feedback, hajakupatia majibu. Kwa wakati mwingine jipatie muda katika kusubiri, kwa sababu Mungu anatenda kulingana na kusudi ambalo ameweka kwenye maisha yako. Na sababu ya tano ambayo inapelekea maombi ya watu wengi kuacha kujibiwa ni hii: mahusiano mabaya na watu. Na unaweza kuwa unashangaa kwa nini tena mahusiano mabaya na watu, au mtu mwingine ambao unaishi naye anapelekeaje maombi yako yasiweze kujibiwa. Na kati ya kitu ambacho kimekuwa kikifunga maombi ya watu wengi yasijibiwe ni pointi ya tano, mahusiano mabaya na watu. Watu wengi wamekuwa wakienda machoni pa Mungu kumwomba Mungu, lakini bado wamekuwa hawapokei majibu ya maombi yao kwa sababu ya mahusiano mabaya na watu wengine. Huenda unajiuliza, mahusiano mabaya na watu yanapelekeaje maombi yako yasiweze kujibiwa na Mungu? Katika Marko ile sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26, maandiko yanatufundisha kwamba ninyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa umeona kwamba kuna link connection kati yako wewe na watu wengine ambao wanakuzunguka. Kwa unapoingia na kusimama machoni pa Mungu, ni aheri kwanza ukaanza na kusamehe watu wengine. Kwa unapoishi maisha ya kutokusamehe watu wengine, moja kwa moja unafunga mlango wa kupokea majibu yako kutoka kwa Mungu. Kwa ni bora ukajifunza kuishi maisha ya toba na maisha ya kuwasamehe watu wengine. Ni muhimu sana kujifunza kitu hiki. Neno kusamehe ni neno ambalo ni dogo sana, lakini nikwambie ni neno ambalo limebeba maana kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Nikwambie kitu ambacho hujui tu, mtumishi wa Mungu, ya kwamba neno kusamehe ni neno ambalo Mungu mwenyewe ni mwanzilishi wa msamaha. Baada ya kuona mwanadamu ameenda katika dhambi, aliona kwamba kwa jinsi ya pekee akamtuma mwana ili aje ulimwengu, sio kwa hukumu ulimwengu, ili ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. Kwa jambo la kusamehe ni jambo ambalo kila mmoja anapaswa aishi nalo, aweze kuishi maisha ya kusamehe. Kwa unapoweza kuishi maisha bila kusamehe watu wengine, moja kwa moja umejifungia na mlango, pia Mungu hawezi kukusamehe na wewe pia makosa yako. Kwa lazima ujifunze kuishi katika hali ya kuwasamehe watu wengine. Ni vyema kabisa kujua neno hili ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaishi navyo kwenye maisha yako na usiweze kuwasamehe watu. Moja kwa moja umejifungia baraka zako, pia umefunga mlango wa Mungu kuachilia majibu ndani ya maisha yako. Hali kadhalika, chuki, kukosa msamaha na kinyongo ni vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Kwa kuna muda unaweza kuwa umebeba chuki ndani ya moyo wako, umebeba kinyongo, umebeba kutokusamehe, na watu wengine wamejikuta ni watu ambao wanakaa na chuki, wanakaa na kinyongo, wanashindwa kusamehe na wanajikuta wanateseka sana. Yaani wanatamani wangemkuta yule mtu akalipiza kisasi, wameshindwa kabisa. Na pia wakati mwingine hali hizi nao pia hawazipendi, lakini wameshindwa kabisa kuachilia ndani ya mioyo yao. Kwa lazima ujifunze na pia muombe Mungu akusaidie uweze kuwa ni mtu ambaye unaachilia vitu, uwe ni mtu ambaye unaweza kutoa msamaha. Nikwambie, unapokuwa ukiachilia watu kwenye maisha yako, moja kwa moja inakupatia wewe wepesi kwenye moyo wako, pia inafungua mlango wewe kujibiwa maombi yako. Ni muhimu kuelewa haya. Mungu akikaa kimya anamaanisha kitu gani? Na wakati mwingine lazima uelewe mambo haya. Mungu anapokuwa amekaa kimya anamaanisha kitu gani? Kukaa kimya kwa Mungu kwa nyakati zingine hakumaanishi kwamba Mungu hajasikia. Na wakati mwingine Mungu anakaa kimya, na Mungu anapokuwa amekaa kimya hasemi ndio wala hasemi hapana, anakaa kimya. Kimya cha Mungu si kukataa maombi yako, na ni kukuandaa wewe na kukomaza imani yako. Kwa unapoona Mungu amekaa kimya, haimaanishi kwamba ameyakataa maombi yako. Rahasha, maombi yako Mungu ameyasikia, lakini Mungu anakuandaa pia, anataka kukomaza imani yako. Naposema Mungu anakuandaa na kukomaza imani yako, anamaanisha kitu gani? Kwa wakati mwingine nimetaja vitu ambavyo vinazuia maombi yako yasiweze kujibiwa. Kwa wakati mwingine Mungu anahitaji kwanza uweze kuwa mkomavu na kuelewa kwamba kumbe kuna kitu ambacho hakiko sawa kati yangu mimi na Mungu, niweze kukiweka sawa ili Mungu aweze kujibu maombi yangu. Nikwambie mtu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa kiroho kila kitu kina kanuni yake, na ili uweze kupokea mahitaji ya maombi yako lazima uweze kupokea majibu ya maombi yako, lazima uweze kuenenda na kanuni za ulimwengu wa kiroho. Nikwambie, kwenye ulimwengu wa kiroho umejawa na kanuni, na usipoenenda kwa kanuni hizi unaweza kujikuta unaishi maisha ya kila siku, unajikuta hatimaye unaishi kwa kulalamika kwamba Mungu hayupo, Mungu hajibu maombi yangu. Nikwambie, Mungu yupo na Mungu wetu ni halisi na Mungu wetu anajibu. Ni pale tu ambapo utaweza kulai kwenye condition, utaweza kuingia kwenye mfumo ambao Mungu anauhitaji aweze kupatia kile kitu ambacho unakitaka. Ni vyema ukifanya maombi yako ufanye vitu vifuatavyo. Unapoingia kwenye maombi yako, unapotaka kumwomba Mungu, ni heri ukafanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa, tubu kwa dhati. Unapoingia kwenye maombi yako, make sure cha kwanza kabisa tubu kwa dhati, na kitu cha pili, omba kulingana na mapenzi ya Mungu, na kitu cha tatu kabisa, omba kwa imani, na kitu cha nne, usikate tamaa, ubebe roho ya uvumilivu.
Ujue kwamba kuna muda Mungu ananyamaza, kuna muda Mungu anasema ndio, kuna muda Mungu hasemi pia hapana. Anakaa pale katikati kuangalia imani yako kwake ni ipi. Pia kitu cha tano kabisa, lazima ujifunze neno msamaha, uweze kuachilia ndani ya moyo wako, usibaki na chuki, usibaki na kinyongo, ili moyo wako uweze kupatia Mungu nafasi aweze kutawala ndani ya moyo wako. Unaposoma Biblia kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 12 hadi wa 13, maandiko yanatufundisha kwamba ninyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Ona hii kitu ambacho kinanipa nguvu sana kwenye maisha yangu. Anasema kwamba nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa Mungu anachohitaji, anahitaji uweze kuwa ni mtu ambaye unaenda kumuomba na kumuita kwa moyo wako wote. Kwa unapoenda kumuomba Mungu kwa moyo wako wote, maana yake moja kwa moja inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hapa ndipo ambapo unajifunza kwamba kumbe unahitaji moyo wako uweze kuwa mweupe machoni pa Bwana. Usiwe na chuki, usiwe na kinyongo. Pia uombe kulingana na mapenzi ya Mungu, usiombe kwa tamaa zako. Hapo utaweza kupokea majibu ya maombi yako. Ndugu yangu, Mungu bado anasikia, anajali, anajibu, lakini anataka moyo safi, imani ya kweli, mahusiano sahihi. Kwa vitu kama hivi Mungu ambavyo anavitaka. Kwa Mungu bado anajali, pia bado Mungu anajibu na bado Mungu anasikia, lakini anachotaka kwako, anahitaji moyo safi, pia anahitaji imani ya kweli kwake, pia anahitaji mahusiano sahihi yeye na wewe. Kwa lazima ujitengenezee mahusiano sahihi na Mungu ili Mungu aweze kujibu maombi yako. Kama pia somo hili limekugusa, andika neno kwenye komenti, naamini Mungu anasikia maombi yangu. Kama neno hili limekugusa la leo, andika kwenye komenti, naamini Mungu anasikia maombi yangu. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii kulitangaza neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane kwenye kipindi kijacho au kwenye somo ambalo naenda kufuata hapo mbele yetu siku ya kesho, ambayo nasema kwamba maombi yanayobadilisha maisha, siri za Biblia. Mungu akubariki. Amen.